Of them.
Utafanana tu na wao tena.
My friend, it is time you get wise.
Rafiki yangu, ni vizuri upate hekima.
Know who to associate with.
Elewa utahusiana na nani.
Know who to connect with.
Elewa ni nani utaunganika na yeye.
Know who to talk to.
Elewa ni nani utaongea na yeye.
Connect with your ego.
Unganisha na tai yako.
Connect with your ego.
Unganika na tai yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a place when you are there, you can never be poor.
Kuna mahali ukiwa pale hautawahi kuwa maskini.
You can never be poor.
Hautawahi kuwa maskini.
Because if you talk the language of millionaires,
Maana ukiongea ile lugha wa milionea wanaongea,
it is not a strange language.
sio lugha ambayo ni geni.
The people of that area understand your language.
Watu wa eneo hiyo wamezoea hiyo lugha,
Because there is a net of communication of greatness.
maana hiyo ndio lugha ya mawasiliano ya ukuu.
There is a net of communication of people who are great.
Kuna aina ya kuongea ya watu ambao ni wakuu wanaongeaga.
So if you talk about contracts,
Ukiongea kuhusu kadarasi fulani,
there is nothing strange.
hiyo si kitu ya ajabu.
That kind of communication is common in that level.
Usemi wa aina hiyo wamezoea huko.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are talking with codes, codes,
Kama unaongea na hizo codes, ni hizo ya hiyo ya karia yako,
yes, of your career, it is nothing strange because the level that you are associating with,
hakuna kitu ambayo ni ajabu, maana ile kiwango unawasiliana nayo,
there is nothing new.
hakuna kitu mpya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But there is a level you associate with.
Lakini ile kiwango unawasiliana nayo,
If you try to use one code,
ukitumia hiyo code moja,
they look at you like,
wanakuangalia wakistaajabu.
what do you want to show us?
Unataka kutuoneshaje wewe?
Just the other day we were using matatus with you.
Juzi tulitembea na wewe hapa na bodaboda,
And now you want to show us that you can put on shades.
sasa unataka kutuambia unaweza valia miwani? Shindwe.
Even shades is something to scare them.
Hata miwani ni jambo la kuwashtua.
Sunglasses is an issue of talking.
Yaani miwani ile ya kuzuia jua pia ni jambo ambalo wanaongelea.
You know those people that when you put on your shades and you know you're going to that area and you remove them, you put them in the bag because you don't want to chokora some demons.
Si unajua watu wa aina hiyo? Tukivalia zile miwani za na unaenda eneo hilo, alafu utoe uweke kwenye mfuko, maana hutaki kuchokoza mapepo fulani, unaziweka kwenye mfuko.
So you put your shades in the bag. You know those areas I'm talking about.
Si unajua hizo maeneo wewe?
You know those people I'm talking about.
Si unajua watu wa aina hiyo?
When you meet with them, you switch into the gear of speaking your mother tongue.
Ukikutana na wao, yaani unaingia unaanza kuongea lugha ya mama.
Because if they find you speaking English,
Maana ukiongea Kiingereza huko wanasema juzi tu jana unatembea na viatu vya aina hiyo, sasa unaongea hey.
they're like, seriously? Just the other day, you are walking without shoes. And now you want to speak English. Just the other time you went to America once.
Juzi tu umeenda Amerika hivi tu juzi tu, sasa unaongea Kiingereza ya mapua.
And now you're talking English with an accent. Who do you think you are?
We nani jamani?
My friend, get out of those circles.
Rafiki yangu, toka hiyo maeneo, toka hizo maeneo, toka hizo maeneo.
Get out of those circles. Get out of those circles. There is a protocol to greatness.
Kuna njia ya kutumia kwenda kwa ukuu.
People who are not intimidated by where you are going.
Watu ambao hawashtuliwi na mahali unaenda.
People, if you tell them you are going on holiday,
Ukiwaambia unaenda holiday, mapumziko,
they don't go back to God and start crying.
hawaendagi kwa Mungu tena kuanza kulia, oh Mungu.
They're like, oh God, people are going on holiday and they don't have food.
Yaani Mungu anaenda, watu wanaenda holiday na mimi sina chakula.
This is evil, Lord.
Mungu, hii ni mbaya, chukizo.
This is evil.
Hii ni chukizo Bwana.
How can they go on holiday?
Kwa nini waende holiday?
And we need to preach the gospel.
Na tunahitaji kuhubiri Injili.
Punish them, Lord.
Bwana wapige.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
People, if you tell them you're going on holiday,
Watu ukiwaambia unaenda holiday hawananga shida.
they don't have a problem. They know you are tired, you need the rest.
Wanajua umechoka, unataka kupumzika.
The language of greatness.
Yaani usemi wa ukuu.
There is a protocol.
Kuna njia.
You start disorganizing your life from where you are
Unaanza kuharibu maisha yako ama kuharibu mahali unakaa hapo,
and organize it in a way it says you're going into greatness.
alafu unaitengeneza kwa njia inaongea, unaenda mahali fulani.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are going in a higher place, you don't let village mentality reduce you there.
Ukienda mahali pa juu, unaukubali mawazo ya kijiji kuangushe.
I hate the powers of the village.
Mimi nachukia nguvu ya kijiji.
I hate powers of the village.
Nachukia nguvu ya kijiji.
Because even when you are lifted, can I tell you something?
Maana hata wakati unainuliwa, nikwambie kitu,
You find somebody in London
unakuta mtu kule Uingereza
and they need to go into the washroom.
na wanataka kwenda washroom,
And possibly they need to use £1 to put it somewhere to go into the washroom.
na wanataka kutumia ile paundi moja waweke mahali ndio waende kwa hiyo washroom.
But because of the powers of the village,
Lakini kwa sababu Ya akili ya nguvu za village, kijiji.
If there are two of them, what they are going to do, they are going to put the pound in that slot
Kama ni wawili, watafanya nini? Wataweka hiyo paundi moja pale, alafu washikilie mlango ili wao wawili wapenyeze, watumie hiyo paundi moja, na wanapasa kutumia wote, kila moja paundi moja moja.
and they are going to hold the door like this so that both of them can go through and use that 1 pound. And they are supposed to use each a pound. You know those people.
Si unajua hao watu wewe, ukienda hotelini nataka kuagiza chakula, wanakuambia we itisha kwanza, kama chakula ni nyingi tutagawana.
When you go to the hotel and you need to order food, they tell you, you order first. If the food is a lot, we are going to share. You know what I'm talking about.
Si unajua anasema nini?
You know those powers of the village.
Si unajua hizo manguvu za kijiji.
The powers that tell you, if you're going somewhere, let us do this.
Nguvu zinakwambia kama unaenda mahali, wacha tufanye hivi.
Instead of using a nice taxi,
Kama tu badala ya kukomboa taxi Uber mzuri,
let us use a bus.
wacha tutumie basi, tutatumia mbao.
We are only going to use 20 shillings. You know what I'm talking about.
Si unajua anasema nini brother?
You know what I'm talking about.
Si unajua anasema nini?
Those are the kind of people you need to disconnect from.
Hao ndio watu lazima ujiondoe na wao.
People that are bound by the powers of the village.
Watu wamefungwa na mawazo ya kijiji.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You cannot go into greatness when you're still associated with that kind of people.
Hawezi enda kwa ukuu ukiwa unahusiana na watu wa aina hiyo.
So God brought David in front of Saul, a king already reigning.
Mungu akaleta Daudi mbele ya Sauli, mfalme tayari anatawala,
Not a king who was trying to reign.
sio mfalme anayejaribu kutawala,
A king who was already in the rulership.
mfalme ambaye tayari ndiye anatawala.
Hallelujah. Now I want you to understand that God is a trainer.
Haleluya! Nataka uelewe, Mungu ndiye anafunza,
And he trains you because he's taking you somewhere.
anakufundisha maana anakupeleka mahali,
He's training you because he's taking you into a height.
anakufundisha maana anakupeleka juu.
There is some ministries that we get ourselves into,
Kuna mahuduma ambazo sisi huingia
and they will never take us where we need to go.
na hazitatupeleka mahali tunapaswa kwenda.
I am sorry, but I have to be honest with you.
Samahani, lazima niwe wazi kwako.
I am not interfering with your calling.
Mimi sileti ile msusuko katika mwito wako.
I am interfering with what God wants you to have to do. God wants you to go into greatness.
Mungu anataka kukuingiza kwa ukuu.
So it is God interfering.
Kwa hivyo ni Mungu ambaye anajiingiza.
So there is some ministries we have put ourselves into,
Kuna mahuduma tumeingia
and it can never take you where you are going.
na hazitakupeleka mahali unaenda, hazitapeleka biashara yako mahali unaenda, hazitapeleka hiyo kazi yako mahali unaenda,
And it can never take your business where you are going. And it can never take your career where you are going. And it can never take your marriage where you are going.
hazitapeleka ndoa yako mahali unaenda,
And it can never take your family where you are going.
hazitapeleka jamii yako mahali unaenda.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So we need to relocate.
Lazima tuhame, lazima tubadilishe.
We need to change. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I have heard Kenyans say,
Na nimesikia Wakenya wakisema kanisa ni kanisa.
a church is just a church. I came to bring it to you.
Nimekuja kukuletea hii.
A church is not just a church.
Kanisa sio kanisa.
I have heard some others say, a spiritual authority is just a spiritual authority.
Nimesikia wengine wanasema ile utawala wa kiroho ni utawala tu wa kiroho.
I want to submit it to you.
Nataka nikwambie, mamlaka ya kiroho sio tu mamlaka ya kiroho.
A spiritual authority is not just a spiritual authority. There is difference in graces.
Kuna utofauti wa neema.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I have others who are saying, a friend is just a friend.
Kuna wengine wanasema rafiki ni rafiki tu.
A friend is not just a friend.
Rafiki sio tu rafiki.
You need to choose wisely.
Chagua kwa hekima.
You need to choose wisely.
Chagua kwa hekima.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If you're here and you're a servant of God, connect with the greatest ministries.
Kama wewe uko hapa na ni mtumishi wa Mungu, unganika na huduma kubwa kama hii nikisema.
Like this one, if I may say. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If you connect yourself with the great,
Ukiunganika na wakuu,
you are not going to struggle to be great.
hautang'eng'ana kuwa mkuu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I know, some of the people usually ask me,
Unajua watu wengine wananiulizanga,
how come you're still under a spiritual father?
kwa nini mpaka saa hizi uko chini ya baba wa kiroho?
You don't have a church in Kenya.
Hauna kanisa hapa Kenya.
Why?
Kwa nini?
You have all it takes for you to open a church.
Uko na yote inahitajika kufungua kanisa.
I'm like, my friend, you don't know what I know.
Oh, rafiki yangu, hujui kile najua.
You don't know what I know.
Haujui kile najua.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We need to understand there is a protocol for greatness.
Lazima tuelewe kuna njia unapaswa kutumia.
We need to connect to the right people.
Unganika na watu walio sawa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If you look at Elisha, the Bible says he was following Elijah until a time when the mantle fell.
Ukimtazama Elisha, Biblia inasema alikuwa anamfuata Eliya mpaka wakati Mpaka ile vazi ikaanguka.
And he was able to catch it.
Akaipata kuishika.
And he went and stood before Jordan.
Akasimama mbele ya Yorodani.
And Jordan obeyed.
Yorodani ikatii.
Because he said, where is the God of Elijah?
Maana alisema, ako wapi Mungu wa Eliya?
That means the grace that you connect to,
Hiyo inamaanisha ile neema unaunganika nayo
it needs to have a great God.
lazima iwe na Mungu mkubwa.
Elisha said, where is the God of Elijah?
Elisha akasema, ako wapi Mungu wa Eliya?
And Jordan opened.
Bahari ya Jordani ikapeana njia.
Because the God of Elijah is the God who opens Jordans.
Maana Mungu wa Eliya ni Mungu anafungua mito ya Jordani.
Who are you associated with?
Wewe unahusiana na nani?
Who are you connected to?
Unaunganika na nani?
If the Jordan in front of you cannot open because of that grace,
Kama Yorodani iliyo mbele yako haiwezi funguka kwa hiyo neema uko nayo, hama barabara hiyo, badilisha hiyo njia, badilisha hiyo njia.
you need to change lane. You need to change lane. You need to change lane. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I pray from today that the right people are going to locate you.
Naomba kuanzia leo watu wazuri wakutafute wewe, neema nzuri zitakupata wewe, zitakufungulia wewe, zitakukumbatia, zitakufunza, ili kusiwe na Yorodani ambayo itakosa kukufungukia.
The right graces are going to locate you. They are going to open up for you. They are going to embrace you. They are going to train you so that there is no Jordan that will not open before you. Most of the church people are standing like Elisha
Watu wengi kanisani wanasimama kama Elisha
in front of a Jordan, but with no mantle.
mbele ya Yorodani, lakini bila vazi, bila hiyo vazi.
With no mantle. And you try to call the God of everything you know.
Alafu unajaribu kuita Mungu wa chochote unajua.
And Jordan is looking at you like this.
Yorodani na kuangalia hivi tu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is time we become wise.
Lazima sasa tuwe na hekima.
Connect with the grace that have a great God.
Unganika na hekima na upako iliyo na Mungu mkubwa.
Connect with a grace that has a great God.
Unganika na neema iliyo na Mungu mkubwa.
Look at somebody like Paul.
Angalia mtu kama Paulo, hata wakati amewekwa kwa jela, Mungu ambaye anabeba anamfungulia malango ya jela.
Even when he is put in prison, the God he carries opens prison doors. The God he carries deploys angels, and they are able to come out.
Mungu anayebeba anatuma malaika wanatokelezea.
This is the kind of graces I'm talking about.
Hizi ndio neema ninaongea kuhusu.
If the body of Christ is going to go somewhere, we need to understand the protocol of greatness.
Kama mwili wa Kristo utaenda mahali, lazima tuelewe njia ya ukuu.
We are living at a time we have bishops with no churches.
Tunaishi wakati tuna maaskofu hawana kanisa,
We have apostles with no churches.
tuna mitume hawana makanisa.
We have pastors, but the churches they have is a briefcase.
Yaani lakini tuna wachungaji, lakini zile kanisa wako nazo ni katika mifuko.
We have servants of God that we cannot trace.
Kuna watumishi wa Mungu ambao hatuwezi watapata, na tukiwapata
And if we trace them, we trace them to another end of rebellion.
tunawapata mahali pengine pa ukatili.
If where you are going, you cannot trace the Father, I have good news for you.
Kama mahali unaenda hauwezi tafuta baba umpate, nina habari njema kwako.
You need to come out.
Toka, toka, toka.
You need to come out. You need to come out. If where you are going, where you are associated with, you cannot trace the father of your father.
Mahali unaenda, mahali umehusiana, hauwezi ukapata baba ya huyo baba yako.
If you cannot trace the father of your father
Yaani kama huwezi jua baba ya baba yako na hata mguka wa huko,
and the grandfather thereof, you are in trouble.
uko kwa shida bwana.
Get out.
Toka, toka.
Get out. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We need to understand the things we think they are not important.
Lazima uelewe zile vitu tunaonanga kama sio za maana,
These are things that hinder us from going into greatness.
hizo ndio vitu zinazotuzuia tusiingie kwa ukuu.
God is a God of protocol.
Mungu ni Mungu wa njia, Mungu wa mpangilio,
God is a God of order. God respects the set government spiritually.
Mungu ambaye anaheshimu ile mpangilio wa kiroho.
That is why he could not take David somewhere else to train him. He brought him to Saul.
Ndio kwa sababu angepeleka Daudi pengine isipokuwa tu kwa Sauli kanisani.
Now in the church, we are mixed multitude.
Yaani sisi ni watu wamechanganyika wengi,
We are submitting to everybody and to everyone.
tunanyenyekea kwa yeyote wakati wowote.
I mean, I've had bishops come to me
Nimesikia maaskofu wananikujia mimi, wananiambia na staajabu kama unaweza nifunia, unaweza kuwa chini yangu.
and they are telling me, I'm wondering if you can cover me. And I'm like, seriously? More? More? Cover you?
Mi you Yesu Kristo.
Jesus Christ. That is out of order.
Hiyo haiwezekani.
You are a bishop in the first place.
Wewe ni askofu, kwa nini unatafuta mtu wa
Why are you still looking for a cover? Do you see how much we are confused?
Unaona vile tumechanganyikiwa?
Do you see how the church is out of order?
Unaona vile kanisa haina mpangilio?
Do you think such a grace can take you anywhere?
Unafikiri neema ya aina hiyo inaweza kukupeleka mahali?
It can never.
Haiwezi.
It is time we make sure there is order.
Ni wakati lazima tuhakikishe kuna mpangilio.
Can I say this?
Niseme hivi, katika kila mji, kwa kila taifa, katika kila eneo,
In every city, in every nation, in every region, God have chosen specific graces,
Mungu amechagua neema tofauti, neema za kitume.
apostolic graces, that when you connect with them, your business cannot struggle.
Ukiunganika nazo, biashara yako haitang'eng'ana, ndoa yako haitang'eng'ana.
Your marriage cannot struggle. Even if you have issues, at the end of the day, you are going to succeed.
Hata kama uko na mambo, mwishowe utafanikiwa.
God has put specific graces that your ministry should not struggle.
Mungu ameweka neema tofauti ya kwamba biashara yako, huduma yako ising'eng'ane.
God has put in place all the tools we need to be great.
Mungu ameweka vifaa vyote vinahitajika tuwe wakuu.
The problem is we have our own methodologies of connecting ourselves
Shida ni tuna njia zetu za kujiunganisha,
and thinking that that is a way to greatness.
na unafikiria hiyo ndio njia ya ukuu.
God has set a standard in the Bible.
Mungu ameweka kiwango kwenye Biblia.
If you're going to be a Joseph, my friend, you're going to find a Pharaoh who is going to be above you.
Kama utaenda kuwa Yusufu, rafiki yangu, lazima ukutane na Farao aliye juu yako.
I said when I started, it is not about the perfection.
Na nilisema nilipoanza, sio kuhusu ukamilifu, ni kile huyu mtu amebeba.
It is what this person carries. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Daniel had to go to Babylon.
Yaani Yeremia lazima angeenda Babiloni
And he was trained in a Babylonian way so that he could become great.
na akafunzwa kwa njia ya Kibabiloni ili afanyike mkuu.
Are you getting my point?
Unaelewa vile nasema?
So it is time we understand, if there is an area in your life you need to rectify, and you're going to see success,
Ni wakati tuelewe kama kuna njia moja kwa maisha yako unafaa kurekebisha, na utaona mafanikio na utaona ukuu.
you're going to see greatness, the grace that is above you, the grace that is above you, if you can make that one right, I know it is true.
Neema iliyo juu yako, neema iliyo juu yako, kama utafanya iwe sawa hiyo. Najua ni kweli
There are people who are intimidated by you,
kuna watu ambayo unawastua kidogo na pengine wanakupinga,
and maybe they fight you, but you are not the first one, because I have heard those stories.
lakini wewe sio wa kwanza. Nimesikia hizo story kama hizo.
You know that place, they don't like it because I am prophetic.
Unajua hapo mahali wanipendi, maana mimi nina neema ya unabii.
If I just give one prophecy, I am shut down.
Nikitoa tu unabii moja mimi namnyamazishwa.
You have heard those things.
Umeshasikia vitu kama hizo?
Yes, people say they cannot stay there.
Watu wanasema hapo siwezi kaa.
Look at David.
Angalia Daudi,
He was put under Saul.
aliwekwa chini ya Sauli.
This guy wanted to kill him, but he never laid a finger on him
Huyu mtu alitaka kumuua, lakini hakumnyosha kidole hivi, maana alijua Mungu alikuwa hapo ameingilia.
because he knew God was in it. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Mungu akusaidie.
It doesn't matter if you are under a Saul.
Haijalishi kama uko chini ya Sauli,
If that is the person to push you into greatness,
kama huyo ndio atakusukuma kwenda kwa ukuu, neema ya tosha na zaidi.
the grace is sufficient to stay under them. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I know that is a food for thought for the rest of this conference.
Najua hiyo ndio chakula utaponda wiki hii yote, maana ninajua,
Because I know if there is an area where things are in the wrong order,
maana kama kuna mahali vitu vimeenda kombo ni hiyo eneo.
is that area. People are in different realms, they can never get into greatness.
Watu wako kwenye maeneo fulani ambazo hazitawafikisha kwenye ukuu, lakini hii ndio majira yako, mahali Mungu ambaye anakufikia, maana ndio ameleta hii ujumbe, maana yeye ni Baba, anakupenda.
But this is your season where God is lifting you up. That is why he brought you this message. Because he is a father. He loves you. I know some of you have been asking, why am I not going up?
Najua wengine wameuliza, mbona siende juu?
Every time I get a prophetic message, it is my time to rise up.
Wakati wote napata neno ya unabii, ni wakati wangu wa kuinuka, ni wakati wangu wa kubarikiwa, na itendeki.
It is my time to be blessed. And it's not happening. There is an area you can never be blessed when you're there.
Kuna mahali huwezi barikiwa ukiwa, lakini kuna eneo, kuna neema, ukiunganika mambo yanaanza kuinuka.
But there is an area, there is a grace. If you connect to, things start rising. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I pray today that God has opened to you what has been hindering you from going into your destiny of greatness.
Naomba leo Mungu amekufungulia wewe kile kimefunga, usiende kwa ukuu wako.
And I pray that the grace of change, the grace of change will rest upon you, that you're going to connect with the right people and the right graces.
Na naomba neema ya mabadiliko, neema ya mabadiliko ikushukie. Utaunganika na watu wazuri na neema nzuri.
I decree and I declare, anything that diverts you and you don't connect to the right
Natangaza, nasema chochote kinakuendesha kombo,